Mheshimiwa Subira Mgalu, Mheshimiwa Kunti Majala na Mheshimiwa Mwita Boniface Getere ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia bajeti ya serikali ya mwaka 2021-2022. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa nafasi kusimama ndani ya Bunge. Pili nianze kwa kuwapongeza Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu Nchemba, Naibu Waziri Injinia Masauni pamoja na watendaji wote kwa maandalizi mazuri, pamoja na mawaziri wote kwa wizara mbalimbali ambazo zilikuwa msingi wa kuandaa bajeti hii. Pili, nimpongeze sana kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri anayofanya. Waziri Mkuu amekuwa championi wa mazao mbalimbali ya kimkakati. Utamuona kwenye zao la korosho, utamuona kwenye zao la pamba, utamuona kwenye zao la alizeti, utamuona kwenye zao la mkonge, na katika uchampioni wake imepelekea serikali kuleta marekebisho mbalimbali ya tozo kwenye mazao hayo ili kulinda uwekezaji wa ndani, lakini kuwawezesha wakulima. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri anayofanya. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazoendelea kufanya, na kutokana na uwajibikaji wake unaoendelea na matokeo mazuri ya bajeti iliyowasilishwa imenifanya nikumbuke maneno aliyosema kwenye hotuba yake baada ya kuapishwa tarehe 19 mwezi wa 3 2021, pamoja na huzuni alizokuwa nazo, Mheshimiwa Rais alisema yafuatayo, na nukuu: huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Maneno haya yamejidhihirisha kwa kazi mbalimbali zinazoendelea. Lakini sambamba na hilo, kwenye ukurasa wa 6 wa bajeti aliyowasilisha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amenukuu ahadi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Kwa hili, kwa kazi zinazoendelea, tumemuona kwenye ujenzi wa SGR, uwekaji wa jiwe la msingi kipande cha Mwanza Isaka. Tumemuona akishuhudia mikataba ya ujenzi wa meli 5 Mwanza jioni hii. Tumemuona kwenye uzinduzi wa kiwanda cha kuchakata dhahabu. Yote haya inadhihirisha ahadi yake ya kuendeleza mema yaliyopo. Kwenye masuala ya kuleta mengine mapya, ambapo ndio nitapojielekeza, napenda niipongeze serikali kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kwa kuamua kulipa madeni ya mifuko ya hifadhi zaidi ya trilioni 8 kwa utaratibu wa non-cash special bond isiyotumia pesa, haijapata kutokea. Wastaafu wa nchi hii wanaenda kupata auheni. Hata sisi watoto wa wastaafu tunashukuru hatua hii ya serikali. Sambamba na hilo, serikali imekuja na ubunifu wa kuangalia vyanzo vingine vya mapato kwa kutumia masuala, kwa kuwa na mtazamo wa kuja kutumia masuala ya Eurobond, lakini pia kwa kujielekeza serikali kufungua soko la ndani la hati fungani kwa wawekezaji wa nje, serikali kuanzisha bima ya afya wa Tanzania wote, serikali kuamua kulipa posho za madaraka kwa watendaji wa tarafa na kata, serikali kuanza kuipa mitazamo mipya halmashauri zetu za majiji na manispaa kutumia masuala ya hati fungani katika kufinance miradi yao ambayo inaenda kupunguza mzigo wa hazina kutoa pesa kwa ajili ya halmashauri zetu. Lakini kipekee katika hilo nipongeze ubunifu wa kupendekeza vyanzo vya mapato, kuongeza mfuko wa TARURA kwa ajili ya barabara zetu. Na hapa nishukuru kwa kiasi cha bilioni 4 na milioni 500 ambazo mkoa wetu wa Pwani tumezipokea na pendekezo la bilioni 322. Niwaombe wa Tanzania, barabara za vijijini kila kitu zinasafirisha malighafi, zitawezesha viwanda vyetu, zitapunguza gharama za uzalishaji, zitawezesha kina mama kufika kwenye vituo vya afya, zitapunguza gharama za usafirishaji. Na kwa muktadha huo, naomba nishukuru kwa kusema kwamba barabara ya Chalinze Msigi Talawanda Bago inaweza kupata faida hii, barabara ya Lugoba Mendukene Talawanda Magulumatari, barabara ya Kibiti Mkongo Mwaseni inaenda kupata faida ya hela hizi, Barabara ya Bungu Nyambunda, barabara ya Kimanzichana Mkamba, Panzuo Msanga, maeneo ya mkoa wa Pwani. Ndio maana tuna sababu ya kuunga mkono bajeti hii. Lakini lingine, naunga mkono bajeti hii kwa sababu serikali imekuwa sikivu. Kamati yetu ya bajeti imependekeza mambo mengi, lakini kati hayo pamoja na wabunge wote, serikali imechukua zaidi ya 70% ya mapendekezo hayo. Hii inaonyesha namna gani Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba pamoja na timu yako mkiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mmeweza kumshauri vizuri Mheshimiwa Rais wetu, na yeye amekubali mapendekezo hayo, leo yapo ndani ya bunge letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia swala zima la miradi ya maji, pendekezo la kuongeza tozo kwa ajili ya kusaidia miradi ya maji kiasi cha shilingi kwenye masuala mazima ya mawasiliano. Naomba Watanzania tuliunge mkono hili jambo kwa sababu maji nayo ni uhai, maji ni kila kitu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba tukutoa ushauri kwenye swala zima la nia ya serikali ya kufuta msamaha kwenye swala la taa za sola. Katika hili niombe serikali yangu sikivu ilitazame tena hili, kwa sababu yapo maeneo bado yanatumia umeme wa jua na bado yapo matumaini. Kwa mfano ya maeneo ya visiwa vya Kibiti, maeneo ya Mbwera Mashariki, Mbwera Magharibi, maeneo ya Maparoni, maeneo ya Salale, maeneo ya Mkuranga. Tuna visiwa vya Kwale Koma, tuna visiwa Bwejuu, Jibondo, maeneo ya Mafia. Tuna bado tunasubiri umeme wa sola. Kwa hiyo niombe sana tozo hii, vifaa vyote vya umeme viendelee kusamehewa kodi ili kuweza kuwafanya Watanzania wenzetu wanaoishi visiwani waweze kupata huduma hii. Lakini pia nishukuru serikali kwa mkakati wake wa kuweza kutaka kupandisha vyeo watumishi wa serikali. Imetenga bilioni 400 kwenye bajeti kwa ajili ya kupandisha vyeo watumishi 92. Ni kuombe tu Mheshimiwa Mwigulu na Mheshimiwa Mchengerwa kuzisimamia pesa hizi zitumike. Upo utaratibu, mara nyingi maafisa utumishi wamekuwa wakichelewa kuwapandisha watumishi vyeo, badala yake hela hizi zinapofika mwisho wa mwaka zinakuwa zimesalia. Lakini la mwisho, Mheshimiwa, niunge mkono hatua zote za kiserikali za kufanya maboresho ya kodi mbalimbali zenye nia ya kulinda viwanda vyetu. Sisi mkoa wa Pwani tunashukuru ulindaji wa viwanda vya marumaru, vipo viwili tu hapa nchi nzima, kiwanda cha Keda cha Linze na kiwanda cha Goodwill Mkuranga. Tumeona namna ambavyo serikali mmetia mguu katika marumaru na ndani ya nchi. Lakini kama vile havitoshi, kwa upande wa kina mama tunashukuru tozo mbalimbali ambazo zimeondolewa kwenye masuala ya kilimo cha mboga mboga na matunda, kwenye masuala ya usindikaji wa maziwa, kwenye masuala ya bima ya mifugo, kwenye masuala ya mazao mbalimbali ambayo kwa hakika naweza kushukuru sana. Lakini kipekee nimalizie kwa kuwapongeza kamati yetu chini ya mwenyekiti kwa uwasilishaji mzuri wa bajeti hapa ndani. Lakini pia nishukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa hatua yake ya kuipa misukumo miradi wa kusindika gesi asilia mkoa wa Lindi, mradi wa Mchuchuma Liganga, mradi wa bomba la mafuta, yote haya ambayo yamewekewa hatua za kikodi ili miradi hii iweze kuchangia ajira kwa Watanzania, iweze kuchangia mapato. Lakini kama balozi wa kuhamasisha kodi, nimalizie kwa kuwaomba Watanzania kulipa kodi kwa sasa hivi na hatua zinginezo kunalipa. Niwaombe tuendelee kulipa kodi. Kodi ni umeme, imepunguzwa sasa hivi 27,000 maeneo yote. Kodi ni elimu kwa vijana wetu. Serikali imeongeza bilioni imefikia bilioni 500. Kila kijana wa Tanzania atakayekuwa na sifa za kwenda chuo kikuu atapata mkopo. Hiyo ndio kodi ya Watanzania. Lakini pia kodi ni barabara. Kila kijiji cha nchi hii kitapata barabara pia. Lakini kodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kodi ni madawa. Tumeona mtazamo wa serikali wa kumaliza maboma 8,000 na vituo vya afya 1,500, lakini pia kuongeza madawa bilioni 263 zimetengwa. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara, mazingira wezeshi katika bajeti hii yameainishwa. Mmepunguziwa viwango mbalimbali vya kodi, mmepunguziwa urasimu mbalimbali, lakini kubwa serikali imeweza kutatua Mfupa wa asilimia 15 ya gharama za sukari ya viwandani. Wafanyabiashara mmeachiwa ili kuongeza ukwasi kwa uchumi ndani ya nchi yetu. Niwaombe sote kwa pamoja tumemnge mkono jemedari wetu, mweledi, mchapakazi, mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akujalie, na tunaamini utatufikisha pale panapostahili. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Subira Mgalu. Tunaendelea.